Iwe jua iwe mvua, Daktari Angeline Mabula, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, anaendelea kwa kasi kuzinadi sera za Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Sumve, akiwataka wananchi kumpa kura Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na wabunge na madiwani wa chama hicho. Katika mwendelezo huo wa kampeni, Daktari Angeline Mabula anatia timu katika jimbo la Sumve kuendelea kusambaza ujumbe wa maendeleo na dira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania.
Dr. Samia amesimamia miradi. Nianze na huu wa SGR ambao unatunufaisha sisi wana Sumve. Na Sumve inatunufaisha kuanzia Nkalalo, Mantare hapo kwenda mpaka kule Malya. Stendi au stesheni zinaweza kujengwa kubwa. Ardhi yetu itatumika. Na kama ardhi itatumika, sisi wana Mwandu, sisi wana Sumve, sisi wana jimbo zima tunatakiwa tuwe wa kwanza kunufaika na reli ile. Na tutanufaikaje? Ardhi tunayo. Sasa hivi watakuja wengi sana wanataka ardhi. Atakudanganya, utamuuzia, yeye anaenda kuwekeza karibu na stesheni ya Nkalalo, alafu wewe unakosa mahali. Leo kauza kajenga hoteli pale, unapita tu, hey, ila hoteli shamba ya na kaliko kete lipe ya senki haha. Achana na biashara hiyo. Dr. Samia ameleta neema kwako. Miundombinu hii inayotengenezwa inaleta neema kwako. Leo wewe hapa ni mfugaji, wewe ni mkulima, mazao yako utapeleka stesheni pale, kwa siku moja yamefika dau, unauza unarudi. Hapo vipi? CCM oye! Kama wa Dodoma analala Dodoma, anafanya kazi Dar es Salaam na jioni anarudi, wewe utashindwa kutoka hapa Nkalalo kwenda Dar es Salaam na kurudi, au kupanda Mantare kwenda Dar es Salaam na kurudi? CCM oye! Tutumie fursa hii kama fursa ya maendeleo kwetu. Barabara hii ikiwekewa lami ni kiungo kikubwa cha ile stesheni. Bujaga atayaongea kwa undani. Lakini kadri Dr. Samia anavyoboresha miundombinu ndivyo jinsi anavyoneemesha uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja. Tutumie fursa hizo kwa kujenga maendeleo na uchumi wetu. Tusitumie fursa hizo alafu baadaye tukaja kuzijutia kwa kutumia ndivyo sivyo. CCM oye! Dr. Samia wakati anaingia bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa halijakamilika. Sasa hivi limekamilika kwa 100%. Umeme unazalishwa wa kutosha na mwingine unabaki. Umeme tunaotumia Tanzania hauzidi megawatt 2500. Unaozalishwa ni 4000 na zaidi. Maana pale kuna zaidi ya 2000 inabaki ya ziada, tunaweza kuuza nchi za nje. Lakini vijiji vyote 12,318 vina umeme, vikiwemo vijiji 60 vya jimbo la Sumve. Hapo vipi? Kama vijiji vyote vimefikiwa, kuliko baki ni kwenye vitongoji. Na ndio kazi anakwenda kufanya Bujaga, kazi anakwenda kufanya diwani wenu, kuhakikisha kila kitongoji kimepata umeme. Na mkipata umeme, maanake ni kwamba toyo uko bachama chenge huyu. Hapo vipi? Hapo sawa? Hapo vipi? CCM oye!
Naye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, ndugu Caroline Masanja, anawaambia wananchi wa jimbo la Sumve maneno mawili tu yenye uzito.
Tumefika leo kwenye kijiji hiki cha Goroma, tumefika leo kwenye kata hii ya Mwandu kuwaelezea mambo mawili tu makubwa. Jambo la kwanza, tunaomba tuwashukuruni sana, wawecha sana wadogo bana. Tunawashukuru sana kwa sababu miaka 5 iliyotupa mlituamini Chama cha Mapinduzi, na sasa tunakuja kuwaomba tena tuaminini miaka mingine 5 ili iwe ya maendeleo na neema katika kata yetu na kijiji chetu. Yaaminini mafiga yetu matatu, tuleteeni Kulwa, Doto na Shija. Tunaomba kila tunapoenda tuleteeni Kulwa ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa maendeleo. Sitaki kuyasema mengi, kaka yangu Mkobe amesema, kaka yangu Mayala amesema, mwenyekiti amesema, na wengine watasema. Mimi ninaomba tu tuleteeni yule mama. Cha pili, tuleteeni Doto wake Moses Bujaga. Mnamfahamu, ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wenu, mnaishi naye, si ndio jamani? Mwisho tuleteeni kale ka kwangu. Huyu hapa kijana wetu, tunaombeni mtuletee mafiga.
Matatu, tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, taifa la Tanzania lizidi kusonga mbele. Mwaweja baba na mamayo. CCM oye!
Lengo ni moja tu, kuhakikisha ifikapo Oktoba 29 CCM inashinda kwa